Ahmed alipomwona Bi Husna kwa mara ya kwanza alimwambia, uzuri wako na sura yako ni mithili ya alfajiri yenye mwanga hafifu wa jua unaomulika. Yes, safa mbili huko nyuma umebandikwa. Jamani, Husna ni tajiri wa nyama, maskini wa mifupa. Hadhi yake si suria, ni sultana. Urembo wake umenasibiwa kutoka pepo ya Firdausi iliyotukuka. Naomba nisikia vigelegele. Na kama mnavyomuona rangi yake, uzuri wake hauna mithili wala mfano. Uzuri wake, tabasamu lake, jamani, ndio limeshawishi serikali ikatengeneza standard gauge. Bwana njoo hapa, bwana JustBeka. Njoo hapa JustBeka. Asante. Asante, asante, asante. Yes, bwana, huu ujumbe leo bwana Ahmed hatasema, ila sisi tutasema kwa niaba yake. JustBeka.
Naomba nisikie huu lala. Naomba nisikie huu lala. Bwana Ahmed alivyomuona huyu bibi alimwambia, kiukweli nakupenda nazimika. Mie bubu wa mapenzi la kwako naitika, you are so cute like a beautiful flowers in the garden. So kileleni, so kileleni Kilimanjaro nitakupeleka paka Sweden. Your face is danger zone, your shape kibiolojia tunaita chromosome. Sikufichi we mtoto, nikikukosa nitalia. Na ulivyoshefu wa mapishi mpaka maji ya bichi unapikia. Je, unajua kwa nini nakusifia? Sasa mnaomba mnisikilize tena mkae kwa kutulia. Jiko kitandani, huyu mtoto anapika mapenzi. Anakula na shiba na vimbilo, kutembea siwezi. Nyanda za chenza ndo za kilipsi, kiuno fulani akihitaji grisi milioni 7,800 kwa siku anamisi. Na yeye ndiye mwanamke ambaye pekee duniani hapa anamiliki.
Na kama haitoshi, hata bi harusi alipomwona bwana harusi alimwambia, halal halal yangu. Ndio kitu pekee ninachoweza kuandika kwenye hii karatasi yangu, lakini halil jamilu jida, ewe ulobora kuliko ulobora kwenye mboni zangu, shababi uliyeteka fikra na akili yangu. You see baby, you don't mean the world to me, you are the world to me. Sijawahi kupenda mimi Husna kama ninavyokupenda wewe Ahmed. Sijawahi kupendwa mimi kama unavyonipenda wewe. You fill me up in different ways, you fill me up all the ways you love me. You love me. Jamani, kama mnavyomuona biharusi. Biharusi, Bwana Ahmed kasema nikwambia anakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Anapenda kila kilichomo ya ndani, kilichomo ndani yako, anapenda kila vilivyomo ndani yako. Na kama haya mapenzi ingekuwa ngalawa, toba jahazi, maana anataka kuzama. Kama mapenzi ingekuwa mabawa, basi utapaa dunia nzima. Kama mapenzi kipawa, e Mola nipe usije nyima. Na kama mapenzi ni dawa, basi ndio daktari njoo hima. Tumalize malize hapo.
Bwana Ahmed alimwambia, penzi hampinusu kama sekela, kila mechi anamkamia Tanzania Prison sekeo wa jela jela, atambanua mbanike kama barbecue, penzi hatoanika talificha kama vesi za Fidq. Tafsiri anampenda ni kwamba amezama katika bahari ya penzi lake, ametokomea na mroge paka risasi one maji kama chifu Kinjikitile Ngwale wasongea, na vifefe havitaki, anamtaka yeye mrembo mwenye utamu wa skim rahisi, hadhi yake basmati.
Yes, na penzi lake sio msahafu ila limetoharika, sio zaburi, sio injili ila limehifadhika, sio bashrafu, sio rasdi, sio nahawandi, sio ajmi, ila usikiapo sauti yake utanewa na kunyumbulika. Penzi lake ni tulizo. So Bwana Ahmed, pumzika. Asante sana, asante sana. Bwana, tuko na fundi. Mara ya mwisho kuiona hii suti nyeupe ilikuwa Dubai. Kwa ngoja afike hapa afanye majambo. Mimi naitwa MR.ROMANTIC, rafiki yangu anaitwa JustBeka, ni washairi, lakini baraka kubwa bwana Bi Husna kutubariki kuwepo kwenye jambo lake, bwana Ahmed kutubariki kuwepo hapa, na tunamkaribisha fundi wa mafundi aweze kufanya jambo hapa, best man.